Marioo ameachia video wimbo wake Naogopa ambao amemshirikisha Harmonize. Audio tayari imekwisha fikisha views zaidi ya milioni mpaka sasa tunavyozungumza. Kwa hiyo nadhani pengine tayari alikuwa anasubiri ifikishe namba hiyo and then aachie video ambayo imetoka masaa tu machache yaliyopita. Na ni video kali sana kiukweli, ikiongozwa na Director KENNY ambaye tunafahamu kwa kipindi cha hivi karibuni hajaonekana kwenye kazi nyingi sana, lakini kazi chache ambazo tumezishuhudia kutoka kwake zote zimekuwa ni kali. Amefanya poa pia kwenye video hii Naogopa ambayo ni ya kwake Marioo akimshirikisha Harmonize. Kama umeitazama utakuwa unaelewa kile ambacho nakizungumza, lakini kama hujatazama bado unaweza ukachukua time yako kwenda kutazama kuona yote mazuri ambayo nitaenda kuyazungumza yaliyoonekana kwenye video hii. Sasa kama ilivyo kwenye audio, Marioo ndiye ambaye ameanza kwenye verse ya kwanza, na kwenye video pia anaonekana akiwa kwenye room ama chumba chake ambapo anaishi yeye na mpenzi wake, na ni chumba fulani ambacho wamekipendezesha wenyewe ambavyo wanaweza na wanaenjoy maisha yao humo ndani, wanataniana, wanapigana na mito, ile michezo ya mtu na mpenzi wake. Lakini kwenye audio kuna sehemu anasema kwamba hata mwenye nyumba apige kelele wao hawajali kwa sababu wanaenjoy na mapenzi yao. So hivyo hivyo kwenye video kuna sehemu ambapo sasa mwenye nyumba ni kama anawagongea hivi, kama anafoka, analalamika, nadhani pengine alikuwa anawadai kodi, alafu wao hawajali, wanaendelea na maisha yao. So baada ya hapo wamespend muda kidogo chumbani wakiwa yeye na mpenzi wake, wanatoka wanakuwa na mizunguko, maisha fulani ambayo wanaishi katika mtaa wa kawaida sana. So ukiangalia hiyo set ya Marioo kwenye verse yake ni ameonekana yeye pamoja na huyo mwanamke wake, lakini pia maisha ambayo wamekuwa wakiyaishi, namna ambavyo wanakula good time na nini, wanaenjoy hata kama hawana hela nyingi kihivyo, kwa sababu kuna scene moja Marioo inaonekana anatoka na kipikipiki chake kiduchu na nini, alafu kampakia mpenzi wake, wanaenda kuzunguka huko mitaani kwa ajili tu ya kuenjoy maisha, kufurahia na vitu vingine kama hivyo. Na mwisho wa siku kuna scene nyingine ambayo inaonyesha wako beach kama wanapigana picha hivi, ndio hiyo scene ya mwisho inayomaliza set ya Marioo kwenye verse ya kwanza, alafu inaingia verse ya pili Harmonize ambaye na yeye pia anaonekana akiwa na mwanamke wake ama mpenzi wake, and then anamwimbia kama unavyosikiliza mashairi ya kwenye ile verse ya kwanza. Alafu kuna sehemu pia anampiga piano na huku anamwimbia mpenzi wake. Ni mahaba tupu ambayo wamejaribu pia kuyaonyesha kwenye hii video, au sio? Na mwishoni sasa wanakuja kumaliza kwa kuwa pamoja, wote wanaonekana kwenye set moja, kuna pool table hivi, kuna washikaji zao pembeni, and then Harmonize pamoja na Marioo wote wako na wapenzi wao na wanamaliza na video inakuwa inaisha hivyo. Kwa hiyo ni video fulani kali sana kiukweli, kama umeshaitazama utakubaliana na mimi, na kama hujaitazama unaweza ukachukua time yako kwenda kuona hivyo ambavyo nimevizungumza kwa uchache. Kuna vingi sana humu ndani, lakini Kenny amekuwa ni mtu ambaye anapenda rangi zake. Kuna rangi huwaga anapenda sana zionekane kwenye videos. So hata hapo kwenye table kuna kama vitambaa, I mean hiyo scene ya mwisho ambayo Marioo anaonekana yuko na Harmonize and then wako na wapenzi wao, alafu pembeni kuna washikaji pia. Nimemwona mtu kama Meja Kunta hivi, sijui kama nimemfananisha, nadhani ndiye. Lakini juu kumefungwa kama vitambaa hivi vya rangi tofauti tofauti, au sio? Kwenye scene ya mwanzo pia ambayo Marioo anaanza kwenye ile room walivyokaa mle ndani, wamependezesha kwa kuweka vitambaa vyenye rangi mbalimbali. So ni namna tu ambavyo Kenny amekuwa anapenda kuweka hizi rangi kwenye video zake na zinaleta mvuto sana kiukweli kama umefuatilia, au sio? So niseme tu kazi kubwa na nzuri imefanywa kwa pamoja, Marioo akimshirikisha Harmonize, lakini pia Director KENNY ambaye naye amekuja kumaliza shughuli yake kwenye video. Anyway, umeitazama video hii, niambie hapo kwenye sehemu ya comments kitu gani kimekuvutia ama umekipenda. Lakini pia nikukumbushe kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na Facebook kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.